Dar es Salaam klabu mbalimbali wanafanya, Tanga wanafanya, lakini mimi nachofarijika katika hilo, wanakubali kwamba mwanzilishi wa matamasha yale ni Simba. Kwa hiyo wewe ingia hilo kwanza, wewe kuwa mwanzilishi, lakini pia shiriki pale siku ya Simba Day. Panakuwa na mambo mengi ya furaha, yaani ni kama sikukuu fulani hivi, apart from football, kama ni sikukuu fulani. Na hivi sasa huu ni mwezi wa pili, tunaumiza vichwa kwa mambo mawili. La kwanza, tutafanyaje sherehe ile ifane mwaka huu kupita, yani ya mwaka huu lazima ifane kuliko ya mwaka jana. Tunafanyaje katika hilo? Lakini sasa hivi kuna michezo ile ya CAF Champions League na Confederation itaingilia sana ile tarehe 8 ya mwezi Agosti. Tunafanyaje katika hilo? Kwa hiyo hivi sasa wakati tunazindua tawi huku, pia akili zetu zinatafakari nini la kufanyika wakati wa Simba Day. Kwa hiyo mimi niwaombe, tawi liko sawa sawa Dar es Salaam hapa, kwa nyinyi mnaotoka hapa karibu tu, shirikini kikamilifu. Linapendeza, yani kuna furaha fulani inakuwepo katika lile tamasha. Kuna mambo mengine generation yetu wale wadogo wadogo wale hawajapata kuyaona. Siku moja miaka kama 5 iliyopita tulipokuwa tunalifanya ile sherehe, tunaratibu tufanye hiki tufanye hiki, mimi nikamwambia lazima tulete fashifashi. Kwa wale watumishi tulikuwa pale wanashangaza fashifashi ndio nini? Sasa kama mtu wa Dar es Salaam anashangaa fashifashi ndio nini, wewe wa huku inaweza ikawa mgogoro mkubwa. Nikamwambia ngojeni, jana mliangalia TV? Wakasema ndio. Nikamwambia mliona wale Liverpool walipochukua kikombe kwa mbali kule TV likaonesha kama baruti zinapigwa zinatoa mwangaza, yule ndio fashifashi, firework. Nikamwambia ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo inawezekana vitu vingi katika generation hii hujaviona. Inawezekana wachezaji wengi wa Afrika hujawaona. Kwa hiyo hivi sasa tuko katika mchakato wa kuiandaa Simba Day. Wewe kwa nini usishiriki? Haina gharama wala nini. Tiketi kwanza inakuwa bei poa. Kwa hiyo katika mambo ambayo pia unatakiwa ushiriki, basi shiriki ile Simba Day, shiriki mikutano huku, shiriki sherehe za huku kwako, lakini pia usikose kuhudhuria mikutano pale inapobidi. Nawachosha sana sana, lakini sina jinsi, tuendelee kuzungumza. Lingine, watu wengi katika ujio wao katika Simba wanadhani kwamba ukiingia katika Simba hizi shamla shamla za huku na tamasha kama hii tunaofanya leo lazima lidhaminiwe na Simba. Hapana, tunatakiwa tujitegemee. Matawi yote yanatakiwa yajitegemee ili kuwezesha. Asipokuwepo mchezaji unaompenda wewe unasinyaa, unaanza kukasirika, unamkasirikia kocha, unamkasirikia vipi, unanipigia simu mimi, toa yule, sio kwa nini yule anacheza, usinipigie simu, mie sio mwalimu. Mwalimu yuko pale anafundisha. Mimi naomba mridhie na anayofanya mwalimu. Wale walimu tunawanunua kwa pesa kubwa sana, ajira yao ni hela nyingi. Ajira ya pengine mchezaji mmoja inaweza ikawa sawa sawa na watumishi, nusu ya watumishi wa Simba. Watumishi wa Simba tuko wangapi? 25. Inawezekana watumishi 10, mshahara wetu tukilimbikiza tukiweka sawa ndio anapatikana mchezaji mmoja. Kwa hiyo ndio maana unaona viongozi wanakasirika mchezaji akiperform vibaya. Msifikiri nyinyi mnakasirika, wanakasirika kwa sababu wana mishahara mikubwa, wana hali nzuri katika mikataba mle na magari, kila mchezaji mjue wa nje ana gari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumwachie mwalimu afanye zile shughuli na turidhike kwa yale wanayotenda wa viongozi wetu wa juu. Nimshukuru sana mwenyekiti Mangungu, nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, niwashukuru sana viongozi wa bodi. Mimi niwathibitishie wanafanya kazi nzuri. Huku hamwezi mkajua kwa sababu mko mbali na uongozi. Mimi niliokuwa karibu ninajua kazi nzuri. Isifike mahali tukifungwa analaumiwa Mangungu, lakini tukishinda wanasifiwa watu wengine. Hapana, mkiona wanashinda basi ni kwa umoja wao, Mangungu na timu yake management pamoja na bodi huko akina Mohamed, ndio wote wanashiriki katika hilo. Kwa hiyo asilaumiwe mtu, tusipangiane listi.
Tumwache mwalimu. Natoka sasa hivi ni kama ndio njia ya kuendea kupata kadi halisi ambayo huko mbele tunakokwenda haitokuwa kadi ya Simba. Nina hakika itakuwa inaitwa kadi ya mwanahisa. Huko tunakokwenda hatutokuwa tena na mwanachama, tutakuwa na mwanahisa. Kwa hiyo tutakuwa na mwekezaji na sisi ambao sisi wanachama ambao sasa tunageuka, hatui tena wanachama, tutakuwa wanahisa. Lakini mimi nakupataje wewe mwanahisa zoezi likikamilika? Mimi jambo langu la kwanza, sifa ya kwanza, labda nitolewe katika uongozi. Sifa yangu ya kwanza, je, ana kadi ya shabiki? Ndio. Haya, tuangalie mengine. Anapenda Simba? Ndio. Tawi lake limemthibitisha? Ndio. Vile vigezo vyote vikikamilika, basi tunakupa wanahisa. Lakini mojawapo ya hivyo vigezo, nina hakika itakuwa ana kadi ya shabiki. Kwa hiyo msione kuwa na kadi ya shabiki ni tatizo. Hapana, kadi ya shabiki ni mojawapo ya njia ya kuelekea kupata kadi ya hisa. Kwa bahati mbaya mmezoea saizi angekuwepo Ahmed hapa anawachekesha chekesha. Unfortunately Ahmed naye kachoka kwa mechi ya juzi, katoka wapi Babati kule, kenda moja kwa moja Dar es Salaam, tuna mchezo kesho kutwa, hatokuwepo na ilikuwa tupitie kule Moshi ambayo tutafanya kesho, hatokuwepo. Lakini kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, kwa niaba ya management committee, nitoe pongezi sana na niwashukuru sana, nitoe pongezi kwa kufungua tawi, na hivi sasa chairman na wenzangu wote.